Sasa kadhia hii majumba ya shtaki, nazungumzia familia. Lazima tuelewe hapa sisi, tukiona matatizo tukasema haya matatizo ya kijamii yameanza kutoka familia. Ukisikia umma umetokana na jamii, ukisikia jamii imetokana na usra, na usra huanza na baba na mama. Mitaani watu wafukuzana kule bwana, watoto wa kiume siku hizi ukoa wote watu kabari wakiwapokonya vitu vao, wamekuwa wezi bwana, duka la fulani limvunjwa kule, sijui wasichana fulani skuli wameharibiwa, Wakristo wameanza kuingia majumbani wafanye haya. Yanayofanyika yote huenda tatizo lake ni kufeli kwa familia. Familia moja, mbili, tatu, nne, tano ndio huitwa jamii, kwa sababu wote wale wanaoyafanya haya hawakutoka tu duniani hivi bila ya kuwa walizaliwa mahali na wakakuwa na kuwa na wazazi wao na wakalelewa. Lazima kuna khalal, kuna kitu kilitokea, aidha kulifanyika yasiyofaa au watu waliacha kufanya yafao, ndio kukatokea kasoro. Watoto wale wa miaka miwili haikuchungwa ile miaka miwili mtoto hulelewa vipi, akafika miaka 7 hatukujua miaka 7 mtoto hulelewa vipi, akafika miaka 10 hatukuchunga hali yake ya miaka 10 mpaka likawa barobaro, akaenda akafanya mambo yake. Kwa ufupi nitasema familia inayoanza na watu wawili, baba na mama, iliyotoa watoto wa kisampuli hiyo, ndoa yao ilianza kudhuru toka siku ya mwanzo wakifungishwa hapa. Maana baada ya miaka 20 wametuletea majambazi. Kwa hiyo usra naweza kusema ndio jiwe la msingi la jamii. Ikiwa usra, familia ile ya watu wawili itaanza ikijua wao watarajiwa kufanya nini ama watakiwa kufanya nini, wakajipanga vizuri, basi jamii yetu itatengenezeka. Lakini wasipojipanga, aidha wakashindwa kufahamu hata malengo ni nini, jamii itakuja vurugika bila ya shaka. Ndugu zangu, mada hii, kwa nini twazungumza mada hii? Kwamba kutengenezeka kwa umma ni kutengenezeka kwa jamii, kutengenezeka kwa jamii ni kutengenezeka kwa familia, kutengenezeka kwa familia ni baba na mama wawe ni watu wazuri. Kwa nini mada hii tuizungumze leo hivi? Ni kwa sababu nyumba za shtaki, jumla ya mashtaka yanayokuja kwenye ofisi za mashekhe, kwenye majumba ya kadhi, kwenye ofisi za kutoa ushauri, hata marafiki wa kawaida mtaani, wale unaoamiliana na wao, basi mara nyingi rafiki yako atakuja kukueleza shida za mke wake, au aje mke wake akueleze shida za mume wake. Haya ndio mambo ambayo utayapata. Mimi nitapiga mifano. Huyu yuasema, yani nakusudia mwanamke, asema mume wangu hana hamu na kusimamia majukumu yake. Yeye akishakuamka hataki kujua ile ndoa yake, kama mume yeye alazimika kufanya nini, jukumu lake ni lipi. Huyu ni mwanamke yuashtaki kwamba mimi mume wangu hana hamu ya kujua majukumu yake ni kitu gani. Yeye ataingia, atatoka, atakwenda, hajui, yani ma yahtamu kwamba yeye ni mas'ul, wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na kila mmoja wenu atakwenda kuulizwa. Huwa ma yahtam, hilo yeye hana hamu nalo. Mwingine asema mume wangu mkono wake mrefu, haipiti siku lazima anipige. Haya ni mashtaka. Mtu humpiga mke wake kwa kukosa haya, kisha usiku akamtaka. Tena kuna wengine hupiga vibaya na pengine hakusoma maskini, lakini aya moja hii lazima itakuwa amehifadhi, arrijal qawwamuna ala nisa. Sababu yeye maskini alipotafsiriwa aliona ile arrijal qawwamuna ala nisa, manake wanaume ni mabonsa wa kuwatandika wanawake. Yeye alifikiri ni hivyo labda. Na Mwenyezi Mungu kwenye aya hii yuwatukuza wanawake. Wajua Mungu akisema wanaume ndio wasimamizi wa wanawake, hebu niambieni jamaa, mtumwa nani na mtumikiwa nani hapa? Anayetumikiwa ni mwanamke na anayetumwa ni mwanamume. Kwa hivyo hapa hawa wanawake ndio malikia, na sisi tumepewa jukumu. Jukumu hili tuliopewa ni jukumu la kazi, si cheo kuwa tumepewa. Sasa sisi kwa kutoelewa maskini, rijal qawmuna ala nisa, yeye ameijua hiyo tu basi, akiingia yeye haangalii kitu kidogo tu, atampiga mke wake, amwache na makovu na maalama. Na wanawake wengine maskini ni wale hawapendi kutoa siri zao, hawapendi kusema. Atakuja nyumbani kwao uso umefura, aulizwa, binti yangu na nini? Jana karai ya viazi iliniangukia, kwa bahati mbaya katika kuanguka ule nikajisaidia, lakini ile mbao sio ilinipiga hapa nini. Atazungumza urongo tu, almuhimu wakati ilikuwa hakuna dharura, akisema tu hizi ngumi nimekula kule basi. Mwingine asema mimi mume wangu hulewa, na usishangae Waislamu wengi hulewa siku hizi. Hulewa, hata sisemi ni marungi, hulewa, hunywa pombe. Waislamu wengi leo hulewa, wengi, sisemi wote, wengi leo hulewa. Vijana wengi leo hunywa pombe. Mume wangu hulewa akirudi usiku. Sasa wewe tasawar, mume amelewa na amerudi usiku, huyo huwa ni mnyama amerudi nyumbani au binadamu? Mnyama wewe wafikiria akiingia nyumbani atafanya nini? Muingize ng'ombe ndani ya nyumba, vunda vunda tu, sivyo? Sasa yeye hutoka ni mwanadamu, akirudi ni ng'ombe. Mwingine asema mume wangu hukaa kwenye maskani za marafiki akila mogokaa na marungi, kisha hurudi kuchelewa usiku, na akija hataki hata kuulizwa swali. Usiniambie mimi bwana, mwanamke amejipamba kuanzia saa 3 usiku mpaka ile makeup imeisha kwenye uso kwa kusinzia, chuma kiko maskani kule na mogokaa. Na tunavyoelezwa wanaokula mogokaa, kuna wengine husema ukweli, husema tukila mogokaa hutupa ile hamu kutaka wanawake, lakini mambo kule chini hufa. Wengine husema ukweli, hamu utakuwa unayo, lakini kazi haifanyiki. Wamwagikwa na vitu wewe mwenyewe hata mongote hauko juu, vatoka tu vitu hata havijulikani vatoka sababu ya nini. Sasa akiingia ndani ya nyumba hana shughuli yoyote. Hiyo ndio hali ya huyo mwanamke. Kisha ikitokea dhulma, mwanamke, mke wangu, mke gani yule na khiana yule. Khiana wewe umepewa kwa kazi maalum, wewe enda na mogokaa, ukirudi ni usiku, huna kazi unaofanya. Angalau tukasema labda ukesha kwa tahajjud kwa kuswali, wakesha na mogokaa na marafiki zako na marungi, ukirudi. Haya ni mashtaka. Wallahi nawapia, sikuwa mimi nimepanga haya eti hakuna katika mujtama. Ni hakika kwamba haya ndio mashtaka yanayokuja, na mengine siwezi kuambia, wallahi siyasemi kwa sababu ya heshima zenu na kuwa hayasemeki. Mengine kuna watoto wadogo watasikiliza hii hutuba, hayasemeki. Pia huja mashtaka kama haya. Bilmuqabil, yani upande mwingine sasa, na wanaume nao asema mimi mke wangu ana madharau, ni mjeuri, nimwambialo fanya hivi atafanya kinyume. Mwingine asema mke wangu ni mvivu, hanifanyi chochote kiasi cha kwamba anayenihudumikia mimi nyumbani mdada, namaanisha meda, kufanya kazi, pasi yake, chakula chake, chooni kuwekewa maji na mengine yote, kasoro tu kuwa hajamuoa, lakini yale ya mke yote hufanywa na dada. Mke yeye ni TV na musalsalat, remote control abadilisha mwenyewe siri zile, angalia hiki kiangalia hiki. Mume, mke wangu niletee mimi maji, dada mletee babake fulani maji, akitaka kitu fulani dada. Yani imekuwa ni hivyo yeye, wahakadha basi, shughuli zake mwenyewe za kibinafsi, amealikwa huku, amealikwa kule, yuenda harusini, ameagana na mwenye piko. Haya ninayozungumza, muona shekhe azungumza kabisa kuhusu kwangu, ndivyo alivyo, mimi najua ndio hivyo, si kwenu tu, kwa wote. Haya ndio matatizo tuko nayo, haya ni mashtaka yako majumbani. Mwingine asema mimi mke wangu ulimi wake mrefu.
Mshafahamu ninamaanisha nini eh? Yaani ana matusi, maneno machafu, fedhuli, yani hivyo. Yaani ukimwambia moja atakupa 10. Hujamaliza ashakupa 10. Hana ihtiram, hamuheshimu mume wake. Aweza akamtukana, aweza akamjibu, aweza akamfokea mbele za watu na nini. Kama mwanamume kweli, mwanzo lete chakula hapa nyumbani wewe, bwege hivyo yani. Sasa nyinyi mwasubiri nini hapo kama si ngumi? So haya mambo ni pande zote mbili. Msije mkaniambia shekhe walemea upande moja. Nimesema ni mashtaka majumbani, sijasema mashtaka ya wanawake. Mashtaka majumbani. Kwa hiyo pande zote mbili washtaki. Hii ndio hali. Sasa kwa nini? Hii ndio mada yetu, na hapo ndo tumefika pale mahali ambapo sote tunahitaji. Sababu ni nini? Hakuna jambo huwa bila kuwa kuna sababu zake, na tukitaka kutafuta suluhisho tutafute sababu, tufike kwenye suluhisho. Ameletwa huyu kwa hospitali kwa daktari yuwatapika, huyu naye ameletwa yuwaharisha, huyu homa haishuki. Kama ni daktari kweli na watakutibu, huwezi ukatia mkono tu kwenye mfuko la dawa kwa hutoa mijikunini ile, shika kameze hii mara 10, shika hii siku 5. Hafanyi mambo hayo. Daktari mzuri anayetaka kurekebisha tatizo lile atasema njoni ni wapime damu, tutafute kwanza kiini na sababu ya kukufanya wewe kutapika na wewe kuharisha na huyu ikawa homa haimshuki. Sababu ni nini? Itapimwa ile damu, result zikitoka sasa itakuwa tushasuluhisha. Result za huwa ilitapika bwana, huyu ana usemaje ile homa kichugunya, huyu bwana ana homa fulani, huyu ndio imemfanya atapike, damu yake imeidhirisha hivyo. Huyu mwenye kuharisha ana malaria, na huyu homa haimshuki, huyu corona. Sasa tushajua tena mwenye kukosa dawa bahati yake, wana corona dawa hakuna. Sasa huyu tutamwambia Mungu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini huyu mwenye dawa tukoshajua dawa ya homa hii katumie hii, sio na pengine mweke na kinga. Wewe mwenye kuharisha bana, imetokezea ni malaria, nitakupa hizi kunini kameze kwa muda wa siku 5, lakini hakikisha ukilala usilale bila ya neti, kwa sababu mbu atakuja kukuuma. Ikiwezekana pia hapo unapokaa nyumbani, nyuma yako hapo kuna kuku wale na matope husababisha mbu, hebu jaribu kusafisha pale. Yani utajaribu kuweka na zile kinga kwamba hapo ndo tutakuwa tumetibu. Sasa sisi twaeleza matatizo na mashtaka ndio haya. Hatuwezi moja kwa moja kwenda kwenye matibabu tumche Mungu tuswali. Tutataka kujua kwanza haya matatizo ya majumba kwa nini yawe hivyo? Ikiwa ndio majumba yetu na familia zetu ziko hivyo, na tumesema familia, vichwa katika familia ni baba na mama. Sasa lazima tutafute sababu. Tukija katika mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, twaiona ndoa nyingine. Ndoa ni raha. Kwa sani zenu, hebu kwa sani zenu, hizi fikra zenu, twendeni kule kwenye Qur'ani na Sunna, tuiangalieni ile ndoa kwenye Qur'ani na Sunna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa min ayatihi, ni miongoni mwa alama zake Allah, an khalaqa lakum, amewaumbieni nyinyi, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, mmeumbiwa wake mtakaooana nao, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu, sakina. Sakina ni utulivu, utulivu wa roho. Wanasema asli ya sakina ni kitu cha ndani kabisa, lakini dalili yake huonekanwa nje. Na yule mwanamume ambaye ana mke anayemtuliza, utamuona furaha, yuanenepa, mzuri. Ataoa tu baada ya mwezi mmoja kitumbo kimekuja, yualishwa vizuri na nini. Na utaona mara nyingi ndoa zetu huwa ni hivyo mwanzo mwanzo, ha? Mpe tu mwaka mmoja miwili, Sheikh Jamaa kinkondrana kama ninaulizwa na nini, sema najuta hata kuoa wallahi. Ilikuwa mwanzo mwanzo tu kule. Sasa mimi nauliza, ikiwa Qur'ani yatueleza hivi, ndoa ni hivi, sakina, kisha akasema nini? Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Mungu amejalia mapenzi, amejalia rahma. Hii ndio misingi inaoshikilia ili mpate kudumu katika ile sakina, katika ile furaha. Hivi ndivyo Mungu anavyosema. Kina nani watakaotupa furaha? Mungu ashatuambia, oweni watakaowapendezeni.
Hii masala kwa babangu anichagulia, unajua bwana, mimi wazee wangu kisha kusema ushasema. Baba watakumridhisha mamako na babako, lakini wewe mwanamke umempenda. Ah, mimi si haijalishi mimi babangu, baba wewe uenda kuoa wewe, wewe mwanamke wewe umempenda. Kuna vyuma huko nje, waweza kwenda kumuona ukawa wewe ukitoka nje sio meza mate, mamangu na babangu ni dhulumu la wake ni hao. Wewe umempenda kwa sababu Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ndiye aliyetuambia fankihu ma twaba lakum minan nisa, oweni watakaowapendezeni. Wala usiniulize mimi shekhe, hey basi tuambie wanaopendeza ni wapi? Kila mtu ana anayependeza kwa macho yake. Apendezaye kwako si kwangu. So kila mmoja uzuri anao mwenyewe yani. Usende mahali ukauliza hebu nichagulieni mzuri. Kwa hivyo ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tazawwaju alwaluda alwadud, oweni watakao wapendezeni. Ni maneno ya Mtume sallam. Bali Mtume akaeleza wazi kabisa, ikiwa mmoja wenu ataka kuoa ataweza kwenda kumwangalia aone kile kitakachomvutia nafanye hivyo. Hata sahaba mmoja alipokwenda kuoa, Mtume alimuuliza umemuona? Atakuwa umemuona? Hii yote ni kwamba wewe umuoe mwanamke ambaye atakupendeza ili mupate kuishi kwa furaha na kwa sakina. Hii ndiyo ndoa tulioelezwa na Mtume. Tukija kwenda katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio mtaona ile raha yenyewe sasa, namna alivyokuwa akiishi, mazungumzo yake, mudaaba ya Jabir halla bikr, ewe Jabir, kwa nini usioe mwanamke bikra? Manake tulaibuha wa tulaibu, ucheze naye acheze na wewe. Huku tumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safara yake moja na masahaba wakiwa pale, sema haya jamani, songeni mbele, kimbieni, nendeni nendeni nendeni. Akabaki na Aisha. Haya, akamwambia mke wake, hebu wewe imagine hii picha, tushindane. Haya ni maneno ya wapenzi, shafahamu. Pengine kama tusingesema ni hadithi tukatoa kisa cha mfalme, mungesema ah, mfalme gani? Mfalme mzima afanya mambo puzi puzi bana, atakukimbia na mke. Lakini utasema nini? Na ni mtume wa Mungu aliyefanya hivyo, kuonyesha kwamba kwenye masala ya mke na mume yaruhusiwa watu kucheza. Kwa hiyo tushindane mbio. Wakashindana mbio. Huku tusikia Mtume sala salam akiingia nyumbani kwake, kitu gani cha kwanza ukifanya? Hupiga mswaki. Kwa nini? Akipenda kuwabusu wake zake. Haya, nani kati yetu sisi leo akiingia nyumbani humbusu mke wake na akitoka humwaga? Na pengine shekhe akiyazungumza, baba, hawa ya wadhungu na mambo hao Waislamu, sisi ni kununa tu. Wewe ukiingia nyumbani ni umefura, ukitoka hujui habari hizi kwako ni geni kama ukisikia. Basi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ndiyo tabia yake hii, akiingia nyumbani kwa wake zake anawabusu. Huku tusikia na Aisha asema saa nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akilala kwenye mapaja yangu na huku yusoma Qur'ani, tena mimi nina hedhi. Sasa hebu angalieni hii picha, Mtume wa Mungu Sheikh, na uzuri wake na ndevu zake nzuri, amelala kwenye mapaja ya mke wake mwenyewe, aipiga Qur'ani yake, soma Qur'ani. Mto wake ni mapaja ya mke wake. Ulifanya lini hayo? Hata wakati wa kuangalia habari, tumwangalie swala la ndoa, njoo mke wangu ukae nikulalie hapo lini? Na ukafanya, mke wako ataona ni maajabu haya. Hii mada ndefu, tusikose kuyazungumza mengine. Kwa hivyo hii ndiyo ndoa. Sasa ikiwa ndoa ni hivi, tuje katika waqi tunavyoishi sisi. Je, ndoa iko hivi? Haya yapo haya? Sisemi hakuna kwenye majumba yote ha? Wako matora hapa mashallah, majumba yao hufanyika hayo, lakini je, ni wote? Nyumba nyingi kama ni hayo mazuri ya Mtume yafanyika, kusingepatikaniwa haya mashtaka. Lakini leo mashtaka ndio yamekuwa mengi, kila usikiapo wewe watu wa familia walia, aidha ni mume alalamika kuwa mkewe si mke, au mume au mke alalamika kuwa mumewe si mume. Haya ndio mashtaka mengi tunayoyapata. Ndio nikasema tutafute sababu. Sasa nishawaeleza yani ndoa yatakiwa iwe vipi na sisi tulivyo. Vile ilivyo leo ndoa kwa majumba mengi, sababu yake ni nini? Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Sababu zake, ya kwanza nimeandika sababu nne, Chap chap, tufanye sherehe nyingi tusichelewe, tuna harusi leo. Sababu ya kwanza nitasema ni upungufu wa dini kwenye maisha yetu. Huu ndio ukweli, haupingiki. Watu wakimjua Mungu na wakamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo ya dini ya Mungu na ya Mtume, wakajua na mafunzo yake, hakuwezi kukatokea dhulma kama hizi kwenye majumba za mangumi na makonde na kuacha kuangalia mke na kumwacha mke usiku kurudi watu kulewa, haiwezekani. Hapa kuna mapungufu kwamba nyumba yenyewe imemsahau Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayepuuza dini yetu, ndo maana yake, atapata maisha ya dhiki. Usitafute sababu. Nyumba haina dini, nyumba watu hawaswali, nyumba watu wampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba watu hawendi sawa na maadili ya Kiislamu. Usitarajie nyumba hiyo kuwa itakuwa na utulivu. Dhulma zitafanyika, uhalifu, bughdha, ngumi, yote itatokea hapa. Na watakaozaliwa msitarajie kwamba ukipanda maharagwe utatoa mchele, ukipanda maharagwe utavuna nini? Utavuna maharagwe. Kwa hivyo watakaozaliwa wote ndio wale watakuwa majambazi kisha mwisho hapa. Hilo la mshanaelewa, hilo ni la kwanza. La pili ni kupotea kwa malengo ya ndoa. Ni wangapi leo wanapotaka kuoa yastauibun, wafahamu kwamba kuna malengo ya ndoa? Hebu jaribu kumwita kijana kando, tumwambie ehe, ushaoa? Ah, sijaoa. Wataka kuoa? Eh, malengo yako ni nini? Ah, mimi shahawa zanisumbua, angalau na mimi nipate kufanya yale mambo yangu. Sasa ikiwa huyu waoa malengo ni hayo, mtaraji nini kule? Atakuja kuzoea, sio? Biriani kila siku, biriani, biriani kila siku. Sasa biriani kila siku, tatoka nje kisha, sababu lengo lake lilikuwa ni baya huyu. Mnielewa jamani eh? Sasa kule kujua malengo, mimi nataka kuwa ni mmoja katika wajenzi wa maisha kwenye jamii yangu, hivyo lazima nihakikishe nikioa, moja katika malengo yangu iwe mimi nisifanye haramu kwanza, pili mimi nitazaa watoto baada ya miaka 20. Watoto hawa aidha watachangia mazuri au watadhuru. Mimi na mke wangu lazima tuwe macho, tulee watoto wetu vizuri. Yani ana malengo makubwa, ajua kwamba ndoa ni jiwe la msingi la kuendeleza maisha. Sasa sisi wengi katika sisi tunaooa, malengo yalipotea. Mtu tu akili yake afikiria, nataka nipate, unajua mimi kama na wasema wengine, mimi sipendi mizigo mizigo, nataka nipate slim, mimi mwembamba, basi hamu zetu ni hizo tu. Mwingine mimi napenda wanene, basi tulioa kwa malengo hayo. Wengine mimi nataka mweupe tu, bora awe na nywele singa tu. Ah, mimi nywele singa kwangu si muhimu, mimi bora bodi tu. Yaani kwa tuzunguka hapo hapo, bodi, nywele singa, urefu, wembamba ni, lakini hakuna kwamba mimi nataka nipate mama anayejua majukumu yake, mlezi ambaye kesho mimi nitatembea kichwa changu juu, watoto wangu ni wazuri. Wewe unaonaje ushiko barabarani uambiwe mtoto wako ameiba, wasikiaje? Uitwe polisi, ukifika ni mtoto wake, alitia mtu kabari. Ile kazi mliifanya nyinyi wenyewe bwana, wewe na mkeo ndio mliifanya ile kazi, sio? Hatuwezi kusingizia watoto saba wote wezi useme kadari, hakuna kadari hii. Basi si mmoja, ni kwamba nyumbani kulizembea, kazi haikufanyika itakiwavyo. Hiyo ni natija. Yule mama yake, wewe ulimwangalia bodi tu na urefu na nywele singa, hukutaka kujua atakuwa mama wa aina gani. Ya ngapi hiyo? Ya pili. Ya tatu, taalim khatia, mafundisho mabaya. Na huu ni ukweli hauzungumziwi sana, lakini wacha niwaambie, maisha ya mke na mume yamejengwa juu ya mapenzi, fadhl na ihsan, na hii ndio nyumba itakayofaulu. Ama huquq na uadilifu, haya yanahitajika, lakini mara nyingi ni pale hawa wapenzi wanapokosana. Mke na mume wamekosana, wataka kuwekwa chini wahukumiwe, kutumike nini? Uadilifu na haki, sio? Kila mmoja apewe haki zake, kila mmoja apewe majukumu yake, kutumike uadilifu. Lakini kwenye maisha yenyewe yatakiwa kutumike mapenzi, fadhl, yani kufadhiliana na hisani.
Sasa sisi tuko opposite. Watu hawajaoana, mwanamke ashajengwa, aambiwa bwana, sikiliza bwana, wewe si jukumu lako wewe kupika pika, hapana. Wewe una haki zako, wewe haki zako bwana ni kitandani tu, mridhishe mumeo. Na mume naye aambiwa, sikiliza bwana, kule nyumbani bwana usitoe jikoni bwana, wewe haki yako ni kwenda kutafuta riziki, hata malezi hayakuhusu wewe. Sasa hawa watu mkiwajenga hivyo, wakisha kukaa mke na mume, kwenye akili zao kuna hayo mambo, haki, uadilifu, haki, wajibu. Hawatoishi kama wapenzi hawa. Ndio utaona mume atatoka nje amechoka, mke haoni ni dharura ni kumpikia shekhe, si dada yupo, si atakufanya kazi tutamlipa, dada mpikie chai. Ndio hivyo. Na mwanamume naye atafanya shughuli zake nyumbani, haimuhusu mambo ya tarbia. Mimi nimeleta pesa, sitaki kujua bwana, mtoto aliiba, mtoto alifanya mpiga mtoto fulani, sababu yeye ashajua mimi langu ni hili. Tushaambiwa, tushajengwa hivyo. Tumewaona ni wanawake wangapi wanaishi na waume zao, mume kukosa kazi tu ashabadilika. Bwana, mimi toka mwanzo niliambiwa shekhe, jukumu la nyumbani, sasa huna kazi utakafanya mimi kwa heri bwana. Lakini ikiwa waliishi kwa mapenzi na ihsan na fadl, hawa watu shekhe wataishi vizuri sana. Ndio pale utamuona mwanamume kwa khiari yake aingia jikoni kupika mwenyewe. Mke wangu, najua kwanza nyumbani ni zako, lakini leo nataka nikupikie biriani, maisha yako hujaila, hebu kaa pumzike nikupikie. Kuna makosa gani mke akimpikia mume? Kuna makosa gani mke akitoka nyumbani aje kwa mumewe dukani, mume wangu najua kazi yako nyingi, mimi nitaka hapa unione tu na mimi angalau mpaka dhuhuri niwe nimechangia, labda mtu ataka kitu na mimi nikusaidie. Pige ninja yake vizuri, kama mke wako wewe mwenyewe una ninja, si lazima yuko pale kusaidia. Shi mushkila. Huku ndio ihsan. Hata kukipunguka nyumbani hakuna mwenye kulaumu mwenzake, yale mapenzi yawashikanisha, kwa sababu waishi kwa mapenzi na ihsan na fadhl. Tukiishi kwa haki, uadilifu, haki, wajibu, tukaishi hivyo, itakuwa ni wafanyikazi wawili walio kwenye kampuni moja, kila mmoja anamwangalia mwenzake na majukumu yake, mapenzi hakuna tena. Ndio maana hii ni sababu ya tatu, na ya mwisho ni uraibu umechangia sana, na hii ni kuonyesha baadhi ya wanaume ama kama ni wanawake pia wapenda kufadhilisha nafsi zao na hawa ya nafsi zao kuliko kumfikiria mwenzi wao. Huyu waona maskani kwake ni bora, atakula marungi, ni wate bwana, ni mmoja tafrani bwana, hapa tafash. Sasa kama wewe tafash tafrani, si ndio uende mkeo pale kubembeleze bwana, kukande na nini, kumbembeleze nini bwana? Mimi mwanzo nikimuona yeye naona sumu tu, wewe hamalizi huyu, mara hili mara ataka hili. Sasa maskani kule mimi nikipiga vijiti vangu, mimi niko zangu Amerika. Kwa hiyo mimi hivyo yani, starehe piga sigara zake nini, akirudi ni usiku na nini, ashachoka sasa, vitu havifanyi kazi, basi hivyo yani. Haya mambo yameharibu majumba. Hizi katika sababu kubwa za uraibu ambazo zimechangia sana kuvuruga majumba. Suluhisho, tumalize suluhisho, nimeagawa mara mbili ya. Suluhisho, kuna suluhisho kwa familia na kuna suluhisho kwa vijana ambao hawajaoa. Kwa vijana ambao hawajaoa nakupa matatu. Jambo la kwanza, chagua. Na ikiwa ni mwanamke vile vile naye achague. Chagua nani wa kumuoa. Tafuta vigezo vya kukufanya uwe mume, uheshimike wewe na familia yako, na watu wakikuona uweze kujifaharisha kwao. Tafuta mke mwema, na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhfar bidhati din taribat yadak. Ya pili, jua malengo ya ndoa yako. Usioe bila kujua malengo yako ni nini. Uzuri, urefu, nini, yote yatakwisha hayo, lakini tabia ya mtu na dini yake atazikwa nayo. Kisha mimi niulize, wewe mwanamke mwenye mume au wewe mwanaume mwenye mke, nyinyi mtakoana duniani tu? Haya, mshakufa huko peponi hamtakani tena. Kuna mwenye huyu alivyonifanya mimi nimtake peponi, huyu ataingia huko peponi kwanza? Kila mmoja mtuhumu mwenzake. Mimi nasema kama kweli wampenda mke wako, mpende mpaka peponi muwe naye. Bil munasaba, by the way, wasema kwamba wake zetu watapewa uzuri kushinda hao mahurul ain. Kama ulikuwa hujui, mimi nakwambia leo, watapewa uzuri kushinda hao mahurul ain. Lakini mkifanya uzembe wenu mkaachana nyinyi na kila mmoja akaenda njia yake, mtakosana. Kwa hivyo brother, kaka yule anayetaka kuoa, Vigezo kama hivi vifuate. Na ya mwisho, lindeni ndoa yenu kwa kila sampuli, kila munachokifikiria hili tukilifanya litaharibu ndoa, jiepusheni. Maskani, marafiki, marungi, uchafu, nini zote nyinyi, kila ambalo muona hili litakwenda kuharibu, jiepusheni nalo. Ama suluhisho kwa familia, asayu litaghyir, lazima tubadilike. Sisi ambao tayari tuna watoto na mambo yashaharibika, yashavurugika, hakuna kisichobadilika kikiamua kubadilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. Chukulia khutba yangu ya leo ndiyo nukta al-intilaq ya wewe kwenda kubadilika nyumbani kwako. Mke wangu leo nimekujia bana, nimesikiliza khutba, mimi nataka tubadilike, tufungue ukurasa mpya wa maisha. Kwanza njoo nikubusu, njoo hapa leo. Ama vipi? Ndio uanze leo, ukifika nyumbani wewe mambo ni haya, mambo kuanzia leo mambo ni haya. Mshakura na watoto, mambo mazuri na maskani kuisha. Mimi sendi maskani leo, niko na wewe hapa. Shika hii badala marungi shilingi ngapi? 500 600, kanunue nyama tuchome leo hapa na watoto wetu. Hivyo yani, inna Allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru. Tukitaka kubadilika tunaweza. Jambo la pili ni njia ya kukuza mapenzi. Kila kinachofifia huweza tukiamshwa. Mti umekufa kwa sababu ulikuwa hupalilii maji, ukianza kupalilia maji utapata uhai. Mapenzi ilikuwa yakaribia kuisha, lakini tukianza kuhuisha yale mapenzi kwa kupalilia mapenzi, kupaliliwa maji au kupaliliwa nini? Maneno mazuri, zawadi, sio vitu vizuri vizuri, out, tembea na mke wako. Bichi ziko nyingi, kama hutaki watu nenda siku za weekdays, watu kidogo, mvue viatu kule baharini, mrushane rushane maji kidogo. Mahaba hutengenezwa, na hii ni fun. Kama tunavyosoma mengine tuyasome haya ya halali, utayapata yako mengi kwenye vitabu vya dini. Tukiyapalilia yale mapenzi, ukitoka ukirudi nyumbani, chungwa mkononi, apple moja, chocolate na nini, vitu kama hivi. Ulipokuwa boyfriend na girlfriend, kwa bakishi deni wewe, chukua deni sasa kununua maua. Huna, lazima na date leo, lazima mimi saa yako, utazima saa yako, kuazima koti la kuazima nini, uende wewe, almuhimu. Sasa huu ni mke wako shekhi. Nenda kutoka ukiingia na vitu vizuri, wallahi wallahi nakuambia Mwenyezi Mungu, nyumba itabadilika. Utaona mapia mpaka atakwenda kwa majirani zake, Bwana Hamadi sijui ameambiwa nini huko msikitini, mambo yamebadilika. Siku hizi akija atakulalia tu, sasa kulalia mkaa anaangalia TV. Sijui afanyika nini bwana. Basi usimtaje ukamhusudu, sema alhamdulillah, alhamdulillah. Itakuwa ni hivyo. Na la mwisho kabisa, ndugu zangu, tufikirieni mustakbali wetu. Wewe na mke mtaondoka duniani, mtaacha watoto, mwaridhika mufe nyinyi, watoto wenu wawe ni majambazi? Mmezikwa, mtoto nani? Marehemu fulani, babake mkufa na mamake. Hauna maskini, Mungu awarehemu. Mwaridhika nyinyi muondoke duniani, mmeacha madhara duniani. Kwa hivyo lifikirieni hilo la mustakbal, kwamba watoto wetu tutakapoangalia vizuri, na huku ni kurekebisha nyumba yetu, wao watuone sisi kama mfano. Mkifa mtapata dua, rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Wenye kula magoka na bangi na unga na kutia watu makabari, anao muda kumkumbuka baba yake aliyekufa? Hebu muulize tu babako, lini ulimkumbuka kumwombea dua? Watu tucha story za Buda na mtu ashaoza kule, hana time. Lakini ikiwa utawalea vizuri na nyumba yenu itabadilika, mtakaa nao vizuri, basi nyinyi mtaondoka duniani, mtaacha dua huku, mtaombewa. Kwa hiyo wazazi walifikiria hili kabla hawajaondoka duniani. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nilikuwa sijui kama harusi itafanywa hapa msikitini, saraha nilikuwa najua ni kisha kuswaliwa tutakwenda holi, sio? Si tumalizie hapa hapa, si mko hapa kupendeza hapa. Labda kuna watu watakuwa wamealikwa kule, lakini ilivyopendeza hivi ilivyokuja hapa hapa, ama vipi jamani? Pendeza bwana msikitini, lakini inshallah usishtuke baba, tutakupeleka kule kule holi. صلوا وسلموا على رسول الله. قال الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.